Kupitia Yesu natosha. Hata magumu kiasi gani Bwana anatosha. Rapashatarabaku. Anatosha Yesu. Anatosha Bwana. Anatosha Roho Mtakatifu. Anatosha ndikombe niko. Anatosha Master Makoshi. My God, my God, my God, my God, my God.
Daddy,
Anatosha Yesu. Anatosha Roho Mtakatifu. Rapashatarabaku. Rabababasaka. Jesus, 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 Jesus. Anatosha Bwana.
Wewe ni Mungu wa uzima.
Unatosha Yesu.
Wewe ni Mungu wa baraka.
Unatosha Mfalme wa wafalme.
Wewe ni Baba.
Unatosha nikombe niko.
Wewe ni Mungu wa agano.
Ufananishwe na maisha na chochote.
Zako ni wa ajabu.
Ndiposa Yesu asema unatosha.
Zako ni za ajabu Bwana.
Unatosha. Unatosha. Unatosha Yesu.
Wacha tukuinue Baba. Unatosha. Nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Yesu akamwambia, Yesu mwana wa Mungu aliye juu, ninakuapisha kwa Mungu usitutese. Kwa mara ya kwanza pepo anamwapisha Mungu, usitutese. Mstari wa 8, kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akajibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Chapia Yesu makofi kwa ajili yake. Nimesoma kitabu cha Marko. Mwandishi wa kitabu hiki ni Marko, mwanafunzi wa Yesu. Analeta habari hii kwa mambo ambayo ameyaona na kuyashuhudia. Biblia inasema wakasafiri wakafika ng'ambo ya bahari, kwenye nchi inaitwa mji wa Wagerasi, nchi ya Wagerasi. Hii nchi kuna mtu mmoja amekaa mahali pale. Hii nchi kuna mtu mmoja amefungwa na nguvu za giza. Hii nchi ya Wagerasi ilikuwa ina watu wengi. Hii nchi ya Wagerasi ilikuwa ina wachungaji wa ng'ombe na nguruwe mahali pale. Hii nchi ya Wagerasi ilikuwa ina wakuu, ina wamiliki watu mahali pale. Lakini siku ikafika, Yesu akasafiri na wanafunzi. Aliposhuka kwenye nchi ya Wagerasi, ghafla akakutana na mtu. Hebu sema mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini nataka nikwambie siku ya leo? Nini nataka nikwambie siku ya leo? Kwamba Yesu ana nguvu ya kuhamisha. Mwambie jirani yako, Yesu ana nguvu ya kuhamisha kile ambacho hukitaki kwenye maisha yako. Haleluya. Biblia inasema Yesu akafika kwenye nchi ya Wagerasi. Alipofika mahali pale akakutana na mtu mmoja amefungwa. Amefungwa siku nyingi, na makao ya huyu mtu ni makaburini. Makao ya huyu mtu ni milimani. Makao ya huyu mtu ni mahali ambapo wanadamu wa kawaida hawaishi. Maana mtu aliye hai hawezi kukaa milimani, wala mtu aliye hai hawezi kukaa makaburini. Lakini mtu aliyefungwa siku zote, tazama, anakaa makaburini. Na Biblia inasema huyu mtu alikuwa ana nguvu, alikuwa amefungwa siku nyingi, amefungwa na minyororo, amefungwa na watu wengi, lakini alikata kwa sababu ya nguvu alizonazo. Asubuhi nilikufundisha juu ya mamlaka. Asubuhi nikakufundisha juu ya ufalme. Asubuhi nikakufundisha juu ya mapepo wachafu. Huyu mtu akafungwa dhidi ya ufalme wa giza, akawekewa mapepo wachafu ndani yake. Hawa mapepo akawa wanapenda kumlaza makaburini. Ina maana kama alikuwa analala makaburini, kuna roho za mauti zilikuwa ndani yake. Hebu inua mkono, sema, kila roho ya mauti ndani yangu, kila roho inayoua biashara yangu, kila roho inayoua maisha yangu, kila roho inayoua baraka zangu, mchana wa leo ninakuamuru, toka ndani yangu. Haleluya. Haleluya. Wacha nikupe vitu vichache vitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha unayoyaishi, kwenye mtaa unaokaa, jua kuna mtawala wa nguvu za giza. Kama unaishi kwenye wilaya ya Kinondoni, jua ile wilaya ina mtawala dhidi ya nguvu za giza. Usione makanisa ni mengi, lakini hao wanapigana na watu pamoja na makanisa.
Kwenye hiki kitongoji, jua mahali hapa kuna mkuu wa giza anatawala. Usipoelewa mamlaka ya utawala wa giza, maombi yako utafeli siku zote. Sasa ngoja nikwambie kwa nini Biblia inazungumza kwenye huu mstari, anazungumza vizuri sana. Marko 5 anasema hivi, alipofika kwenye nchi, hebu sema nchi. Kwenye hii nchi ya Tanzania kuna mkuu wa giza, mtawala wa giza. Ili ubarikiwe, hakikisha umepigana vita juu ya wakuu wa giza juu ya nchi. Sema amen. Hebu inua mkono, sema kila mkuu wa nchi wa giza. My Lord, my Jesus. Sema kila mkuu wa giza wa nchi. Sema kila mkuu wa giza juu ya nchi. Wewe unayemiliki nchi ya Tanzania, wewe unayemiliki taifa la Tanzania, siku ya leo ninakupiga. Sema ninakushusha. Sema ninakuharibu kwa jina la Yesu. Fire! Huwezi ukaziona baraka kwenye nchi ya Tanzania kama kuna mkuu wa nchi juu ya falme ya giza anashindana na wewe. Huwezi, utafeli. Utainuka kidogo, ukifika mahali unashusha. Utaanza kabiashara kakianza kuchanua, unafeli. Biblia inasema Yesu akupake mafuta.
Amen.
Yesu akupake mafuta.
Amen.
Hii ni mafuta ya shangwe.
Amen.
Hii ni mafuta yatakuhamishia matatizo.
Yes.
Baba akupake mafuta. Ninaongea na somebody mahali hapa. Shingo yake upande wa kushoto imebana. Wanapigana na huduma, wanapigana na kipawa. Upande wa shingo yake mkono wa kushoto imebana, ni nira ndefu, amekaa ndani. Ninaongea kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Baba ananisikia. Hiyo spirit ndani yako ya uharibifu, immediately Mungu anaitoa. Karabashaka ndarabasika. Ripasaka. Msaidie huyo dada asimgonge. Ninaongea sifikiri mbingu haineni. Msaidie huyo dada, msaidie huyo dada. Kuna nguvu na imekaa kwenye shingo mkono wa kushoto. Ninaiamuru immediately the mighty name of Jesus. Dakika hii
Amen.
ya kukuinua, ya kukuinua, ya kukuinua, ya kukuinua by the power of the Holy Spirit.
Amen. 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 Amen.
Ya kukuinua. 21st, 2021st, 2021st.
Yes. Amen. Amen.
Nguvu ya kukuinua iko juu yako mzee.
Amen.
Nguvu ya kukuinua kifinancial iko juu yako.
Amen.
Walikuzamisha kikazi na fedha, lakini kuna nguvu ya kukuinua tena.
Amen.
Kuna nguvu ya kukuinua.
Amen.
Kuna nguvu inakuinua.
Amen.
Kuna nguvu inakuinua.
Amen.
Kuna nguvu inakuinua.
Amen.
Iliyokufinyilia inatoka.
Yes.
Nguvu ya Baba inakuinua.
Toka kwa jina la Yesu.
Upako wa Yesu unakuinua.
Amen.
Yes. Ndio. Ndio. Walifikiri wameweza 2021 kwa sababu mama alikuwa kijijini, ila hawajaweza. Mama alikuwa Bukoba, wakajua wamekuweza, ila hawajakupata. Mama mzazi alikuwa Bukoba, wakakamata, wakajua wamekumaliza 2021, ila hawajakumaliza.
Amen.
Hawajakumaliza.
Amen.
Hawajakumaliza.
Amen.
Mama yako aliposafiri walijua wamekuweza wewe, ila hawajakumaliza.
Amen.
Nasema hawajakumaliza adui wa nyumbani kwako.
Amen.
Kama adui wa huyo hawajamaliza nyumbani kwake, na adui wako hawajakumaliza.
Amen.
Inanena na adui zako nyumbani kwako hawatakumaliza.
Jina la Yesu.
By the power of the Holy Spirit.
Amen.
Mamlaka ya giza iliyoinuka juu yako ya devil worshiper ikabana uchumi, fedha, biashara. Rapaseketa. Wewe mfanyakazi uliyefanya kazi ya binafsi, wewe mfanyakazi uliyefanya kazi kwenye ofisi, wewe mfanya biashara uliyefanya biashara ikafa, nasema kuna nguvu ya kukuinua tena.
Amen.
Ndio. Hawatakumaliza wewe 2021.
Amen.
Nasema wanaopitia mlango wa mama yako hawatakumaliza wewe 2021.
Amen.
Wanaopitia mlango wa family hawatakumaliza wewe 2021.
Amen.
Oh my Jesus.
Naongea na watoto wa Yesu, wengine hawanielewi. Kuna somebody, kuna mkono wake mahali hapa. Naongea na mtu mkono wa kulia mahali hapa, kuna nguvu inavutana, anasikia maumivu mkono kwenye bega la kulia. Kwenye bega la kulia nipe tu upako wa Baba unakutembelea. Upako wa Jehova unakutembelea. Inua mkono wako tu pale ulipo. Ninaongea kwa authority ufalme. Mapepo yaliyopita kwa mama. Ninaharibu uharibifu uliopita kwa mama. Ninaharibu kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaongea na wewe kule nyuma, simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Kila uharibifu uliopita kwa mama, kimbia mahali hapa. Kimbia wewe, naongea na wewe chini mahali hapa. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Ninaongea na wewe karabashikata. Inasimama, nyosha mikono yako. Mimi namaliza ibada, dakika inamaliza ibada. Namaliza ibada. Yesu anakufungua ili wewe ukabarikiwe. Ninafanya kile mbingu inanena. Naongea na wewe, roho iliyopita kwa mama inayofanya kazi kwa mama unayeishi naye. Rudisha sura yako. Rudisha. Toa giza. Toa giza. Inuka utoe giza. Inuka utoe giza. Inuka kung'uta hilo giza. Kung'uta hilo giza. Kung'uta roho ya kukataliwa. Toa, toa maski, toa sura bandia. Toa sura bandia. Nataka sura ya huyu binti irudi. Toa bandia. Okay, nachoma sura bandia. Na kiita kibali na nyota yako kutoka ulikozaliwa, Kigoma ulikozaliwa. Funguka na kibali chako. Toka gizani. Toka gizani. Toka! Toka ile. Kuja toka kwenye nyumba. Toka. Toka kwenye nyumba. Toka kinywani kwake. Toka. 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 Unayechafua wiki mimi ibariki. Unayechafua mwaka mimi ubariki. The mighty name of Jesus. Giza likutoke wiki hii baraka juu yako. Kila unachokifanya kikafanikiwe. Upako huu ufanye kazi maishani mwako. The mighty name of Jesus. Receive blessing. Haya mafuta ya huyo nani asiyetaka? Huyo anayekataa nani? Huyo anayekataa nani? Huyo anayekataa nani? Huyu nani? Eh? Nani huyu? Huyu ni muone. Huyu anayekataa. Nani huyu? Eh? Huyu nani? Anayetumia fedha zako, nyota yako, nani huyu? Anayevuta kibali chako, huyu ni nani? Wacha nichome hii nguvu. Geuza! Nasema geuza wiki yake ikawa imebarikiwa. Geuza haraka. Rejesha mikono, rejesha nguvu, rejesha nguvu ya biashara, rejesha nguvu ya pesa. Geuza! Nyota yako haitafanya kazi kwa adui zako. Walioigeuza mimi naipindua leo. Geuza! Navuta kibali chako kitoke kwa adui aliyechukua. Naitumia mikono yako, ninampiga yeye. Rapa sakata. Fire Holy Ghost. Kumbuka uchawi. Weka chini nguvu ya umaskini. Weka nguvu ya umaskini chini. Weka chini. Na ibariki wiki yako. Ukafanye biashara kama nasi.
Kutane na mimi.
Nasema hivi, inua mkono wako. Kila
Sema Yesu, kutana na mimi juu ya maisha yangu Hii mchana wa leo.
kuhamisha mahali leo ninaihamisha. Hiyo ninaihamisha. Hiyo ninaihamisha. Ninatangaza ihame kwa jina la Yesu. Ninaitangaza ikutoke kwa jina la Yesu. Yesu akutane na wewe kwenye baraka. Yesu akutane na wewe kwenye miujiza. Kama alimfungua aliyefungwa, natangaza na kwako ufunguliwe kwa jina la Yesu.